From Roysambu constituency, Nairobi County. Mimi hawa ni watu wa uchukuzi. Wameniita wakaniambia, mama, vile kuko si kuzuri. Wengine nimeona wanaogopa wasimurikwe. Juu sijui ni aje, sijui kwa nini mnaogopa. Lakini nyinyi mko mnasimama na ukweli na ukweli, naendeleeni. Mimi niko hapa. Hii mnasema mambo ya tax ni baya sana, na zaidi ya mno ni baya sana, especially to these people that you used to call them hustlers. Hao watu ndio walikupatia kura wewe Ruto na mkiwa na Rigathi Gachagua. Kumbukeni vile mlikuwa mnaenda mnajinyenyekea kwa wao, mnawaambia mkiingia kwa office watakuwa klasi ya kwanza pale mkiwatetea, watapata makazi. But tukiangalia ukweli ya Mungu, juu unasema hivyo kwa sababu mpaka wewe Ruto unajua, mkiwa na Rigathi mnajua vile naongea ni ukweli. Saa hii hakuna hata mama mboga ama mtu wa bodaboda mmeandika hapo. Last time wewe Rigathi, wewe Ruto uliwaambia watu utaleta what we call motorbikes za kuchanjiwa. Let me ask you one question. Hizi zenye wako nazo watapeleka wapi? Second, tukiangalia mambo ya what we call electricity right now iko juu. Ni ukweli watu wangu, hata wengi wao hawachaji mpaka simu zao. Mimi nasikia huruma sana nikiangalia, nikikumbuka vile ulikuwa mpaka unalia machozi. Hata walikuwa wanasema wanataka kuona, wanataka huyo malaika mwenye ametoka klasi ya chini. Little did they know that Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia mpaka akiaria Gikuyu giothe gigithira. Uhuru Kenyatta harĩa ũrĩ ma nĩ ndĩrenda ũmenye atĩ thaa ici ma ona ũngĩrũgama president ma nĩwe ũgũthurwo, nĩ tondũ andũ nĩ manogete nĩ Ruto mena Gachagua. Juzi juzi nilisikia ukiongea mambo ya Mungiki. Watu wetu wa Kikuyu mulifanya 1 2 3 mukagawanyisha Kikuyu. Right now before walikuwa wamegawanyika. Ukachunguza juu hata wewe unaenda ground. Ukaona saa hii wanaiba Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii usemi Uhuru Kenyatta, although wakati ulikuwa huko mambo mkutano mambo ya chai na kahawa ulikuwa unasema Uhuru Kenyatta sijui alikuwa ameleta pombe kwa Central. Wewe, let me tell you, your days are counted. Let me ask you a question. Hawa unasema ni Mungiki, kwani saa hii ndio wamekuwa Mungiki? Hapo before mlikuwa mnawaita hustlers. Wakati waliingia kwa box wakamchagua, saa hiyo mko hapo. Saa hii ndio mnaona ni Mungiki, ili mconfuse akili za watu tena Central. Waona sasa si mambo ya Uhuru, ni mambo ya Mungiki. Kuna Mungu mbinguni mwenye nasikiaga kilio ya wale hawa wanyonge, na nikakwambia Mungu atachukua kiboko mkononi, mtachapwa kiboko juu mpaka ya vile mlikuwa mnatukana Uhuru akiwa na Raila Amolo Odinga. Mlikuwa mnasema sijui Raila Odinga alikuwa ati wa Freemason sijui wa shetani. Right now hata Raila Odinga akiwekwa hapa na muwekwe hapa, nani yako na sura mzuri? Kwani kuna sura mzuri inapeanwa na shetani? Mkajua Uhuru Kenyatta watu wanataka wanampenda sana, na ndio the kingpin of Mount Kenya. Mkaona mrudisha watu nyuma, mkiwaambia Uhuru Kenyatta si mzuri. Hakuna shida, mlifaulu na mkafanya 1 2 3. Sasa niseme ya ukweli, wale MPs wenye muko kwa bunge, ninamsihi juu chini, msiitikie kupitisha hiyo motion. Kwa nini mnakataa kuambia hawa mama mboga ati wakitoa chakula kwa shamba, ikifika kwa soko kutakuwa na mtu wa serikali amesimama hapo anapewa ushuru? Kwa nini msiambiwe ukweli? Wale wale tu wanyonge ndio mnataka kunyonya mnyonya mpaka damu. Mlikuwa mnasema ni Hustler Nation. What is this? Watu wa chini sasa ndio mnanyonya mkipeleka juu. Lakini Mungu wao ameshaamuka saa hii na anamuona na alikuwa anajua vile mnafanya. Mumepewa time mjiuzuru ama mtoke kwa hiyo kiti. Raila Amolo Odinga wakiwa na Martha Karua, they are more than able, na mtaona vile wataendesha hii nchi. Hebu nimwambie, hata in the developed countries, nimwambie ukweli, hata nyinyi mnajua kuna wale familia ambao Mungu anabariki wenye wanasimamiaga nchi.
Uli make sure umetukana familia ya Kenyatta juu unajua ni watu wanapendwa na Mungu. Unajua Uhuru Kenyatta ni wa Mungu sana, hata favor yake iko juu sana. Ukaleta enmity between Kikuyus and other people, but kuna Mungu mbinguni. Hawa watu tu hustlers wanamuona tu vile mnafanya, na hata sahi wanasema situfanye election sahi ujionee juu wamechoka, wamechoka. Ukiona mimi wananitafuta, wananiambia Uhuru wangu kuja, Uhuru wetu kuja uongee on our behalf. Sasa mimi nataka kusema kuna Mungu mbinguni. Nyinyi mchunguze na muone vile hawa watu wanataka. Wakenya nataka msimame imara, mkatae hii mambo ya bill. Ni kwa sababu ikipita sijui watu watafanyaje. Hawa watu wa media mumewaingililia na most of them ni vijana wenye right now wanapata kakitu kidogo ya kukita in their lives. Mnataka kuwanyonya mpaka hata wao mnasema mnataka wao wanatoa tax. Mnataka kufikisha hii Kenya wapi? Mnataka ianguke mpaka ianguke muone tu sasa tumefirishika. Last time nilimwambia hivi, mwenye watu mtakuwa na pesa sana, mtakuwa mnaona mnyonge akipitia pale, hata ukimpatia pesa atakuwa anachukua hata kama ni 50 shillings. Siku hiyo anakuiba, anasema anataka huyo huyo. Sisi tumekataa, tumekataa na hii government ya Kenya Kwanza, hii Kenya kwisha, we don't want you, we are tired, we are tired. May God hear our cries. Ni kwa sababu mimi kama mimi sikuchagua Kenya Kwanza. Mimi ni Jubilee damu, Uhuru Kenyatta damu na Azimio.
Hata mimi.
Hata huyu, kucha bro. Kucha baba. Huyu hata hawa wamechoka na hii.
Watu wameumia zaidi tena. Tunaumia hadi tunasema. Tumeumia hadi tunasema ati Kenya Kwanza, Kenya Kwanza kusema nini? Kuna kitu kama hiyo. Maandamano ikikuja tutatoka sisi wote.
Wanasema maandamano ikikuja they are ready for it.
Yeah.
Raila Amolo Odinga, watu wananiambia ujitokeze tuende maandamano, not only maandamano, good.
Tuwezi kanunua sukari 500.
Maandamano tunaenda mpaka State House. Ni kwa sababu watu wamekasirika. Naitwa Naomi Kahiga,